Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan rasulullah. Arsalahu bilhuda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kullihi walau kariha al-mushrikun. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa qutil arwahi wa ghidhaiha wa nuril absari wa dhiyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim tasliman kathira. Amma ba'du, rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ndugu zangu Waislamu, karibuni kwa mara nyingine katika alama kubwa kubwa za Kiyama, tukiwa twaendelea na kumzungumza Almasihu Dajjal. Katika halaka iliyopita tulikuwa tukimzungumza Almasihu Dajjal na zile irhasat, mambo ambayo yakitokea tutajua ya kwamba Almasihu Dajjal yuko karibu kudhihiri. Na tumeona baadhi ya irhasati ambazo kila moja imo katika hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Suali ambalo kila mmoja wetu yajiuliza, ndugu zangu, atatoka vipi? Masala ya Almasihu Dajjal kama namna inavyotushughulisha sisi mara kwa mara, tukawa tuulizana kutakuwaje, atatokea vipi, atatembea wapi, atafanya nini? Kama namna mambo haya yanavyotushughulisha sisi katika umma huu, basi yameshughulisha hata masahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na ndiyo maana ndugu yangu Muislamu, masahaba wa Bwana Mtume Muhammad walikithirisha maswali ya kumuuliza mwalimu wao awaeleze kuhusiana na Almasih Ad-Dajjal. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akiwaeleza masahaba namna atakavyotoka, mambo atakayoyafanya. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi iliyotangulia ya Tamimu Dari katika kumzungumza Ad-Dajjal, katika kisa cha Al-Jassasa ambacho kwamba tumekizungumza katika halakati zilizotangulia, tumekwenda tukajua ndugu zangu ya kuwa Almasih Ad-Dajjal yuko katika kisiwa miongoni mwa visiwa vya Waarabu na yuko hai kuanzia wakati wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na ni mtu ambaye maumbile yake ni makubwa. Tamimu Dari pamoja na wenzake 30 walimuona bwana kama huyu, lakini walimuona hali ya kuwa amefungwa minyororo, na wakazungumza Tamimu Dari na wenzake wakazungumza na Almasihu Dajjal. Kulikuwa na hiwar au kulikuwa na dibeti kati ya Almasihu Dajjal na hawa mabwana katika masahaba wa Bwana Mtume Muhammad, na Almasihu Dajjal akawapa habari kila kitu. Lakini miongoni mwa mambo aliyoyasema ya kwamba atatokea nayo, aliwaambia sayakhruju min ghadbatin yaghdhabuha, yani atakasirishwa, ataudhiwa. Atakapoudhiwa itakuwa ndio sababu ya kutoka kwake. Ina maana zile silisili minyororo aliyofungwa, atakapoudhiwa zitakatika katika, zitaachana. Zikiachana, Almasihu Dajjal atatoka aje katika wajhul ardhi. Katika hadithi iliyotangulia nyuma, hadithi ya Abdullahi ibn Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhum jami'an, Abdullah ibn Umar yasema laqitu ibn Saidin, mimi nilikutana na Ibn Said. Ni nani Ibn Said? Ibn Said Tulimzungumza katika halakati zetu zilizopita huku nyuma, Ibnu Saidi, na kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alizungumza naye Ibnu Saidi, na mpaka Mtume aliwahi kushuku kwamba Ibnu Saidi ndiye Almasihu Dajjal, lakini ikatabayani kwamba siye. Abdullah ibn Umar asema nilikutana naye Ibnu Saidi fi baadhi turuqi lmadina, katika baadhi ya njia za Madina. Asema faqultu lahu qawlan aghlabahu, nikamwambia neno likamkasirisha. Asema fantafakha, akafura, mwili wake kawa fura wafura, hatta malaa sikata, mpaka ile barabara tuliyokuwa mimi na yeye akaijaza. Yani amefura mpaka amekuwa mnene, ile barabara ambayo tuko mimi na yeye akawa ameijaza. Abdullah ibn Umar baada ya hapa asema akaondoka akaingia kwa ukhti yake, dadake ambaye ni Hafsa bintu Umar, mke wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Waqad balaghaha, na lile tukio la kwamba ndugu yake Abdullah ibn Umar amemkasirisha Ibn Saidi, lile tukio tayari limemfikia Mama Hafsa. Mama Hafsa akamwambia ndugu yake, akamwambia rahimakallah, Mwenyezi Mungu akurehemu. Ma aradta min ibni Saidin, wataka nini kwa huyu Ibnu Said? Ama alimta anna Rasulallahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam qal innama yakhruju min ghadbatin yaghlabuha, wewe hukujua kwamba Mtume alisema Almasihu Dajjal amefungwa, lakini kitakachomtoa atakasirishwa, akikasirishwa atatokea kwa watu afanye mambo ambayo kwamba atayafanya. Kwa hivyo miongoni mwa sababu zitakazomfanya Almasihu Dajjal atokee ni kukasirishwa. Atakapokasirishwa atatokea katika wajhul ardhi na atayafanya yale ambayo atayafanya. Uharaka wake katika ardhi uko namna gani Almasihu Dajjal? Kwa sababu hadithi zasema Almasihu Dajjal ataketi siku 40 tu, lakini katika siku 40 atautembea ulimwengu mzima. Hakuna mahali ambapo hatopaingia kwa muda wa siku 40. Je, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempa wepesi kiasi gani kiumbe kama huyu? Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliulizwa kuhusu uharaka wake. Mtume akasema kalghaithi istadbaratuhu rihu, ni kama mvua na inavyokwenda haraka, ni kama mvua ambayo kwamba yasukumwa na upepo. Namna ile mvua inavyokwenda haraka ndivyo Almasihu Dajjal atakavyokuwa ni mwepesi wa kuitembea hii dunia yote. Hadithi iliyopokewa na Sayyiduna Jabir ibn Abdullah al-Ansari asema kuwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam amesema, yakhruju dajjalu fi khiffatin min ad-din, Dajjali atadhihiri kipindi ambapo dini itakuwa ni nyepesi, dini itakuwa ni hafifu, watu hawana habari na masala ya dini. Wa idbarin min alilmi, kipindi ambacho Dajjali atadhihiri watu watakuwa hawataki ilmu, watu watakuwa hawana habari na ilmu. Kisha Mtume akasema walahu 40 yauman yasihuha, ataitembea dunia yote, ataitembea ardhi yote kwa siku 40 peke yake. Lakini siku 40 zake ziko namna gani? Mtume alisema alyaumu minha kasanati, siku yake moja itakuwa ni kama mwaka kwa wakati huu ambao kwamba twahisabu. Walyaumu kashahri, siku nyingine itakuwa ni kama mwezi. Kisha walyaumu kaljumuati, siku nyingine itakuwa ni kama wiki. Thumma sairu ayamihi mithlu ayamikum, kisha siku zake zilizobakia ni kama siku zenu zilizobakia. Ndugu zangu, tufahamiane Mtume namna alivyogawanya hizi siku 40 za Dajjal. Amezigawanya hivi.
Mtume asema ile siku ya kwanza atakaodhihiri Dajjal, ile siku ya kwanza, siku moja ni sawa na kuwa ni mwaka mzima, yani siku moja itakuwa ni sawa na miezi 12. Siku ya pili muda wake utapungua, utakuwa ni sawa na mwezi mmoja. Siku ya tatu muda wake utapungua, itakuwa ni sawa na wiki moja. Siku ya nne itakuwa ni sawa na siku za kawaida hizi ambazo kwamba sisi tunahesabu. Kwa hivyo utaona hii siku 40 itakazoketi yeye itakuwa ni siku 40, lakini siku ya kwanza ni kama mwaka, siku ya pili ni kama mwezi, siku ya tatu ni kama wiki. Baada ya hapo siku zitarudi katika hali ya kawaida. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema katika hadithi ya Jabir, walahu himarun, Dajjali anapunda, yarkabuhu, atakuwa akimpanda mbwa huyu, punda huyu ni Mtume asema ardhu ma baina udhunaihi 40 dhiraan, upana ulioko kati ya masikio yake, yani sikio mpaka sikio, upana wake hapa katikati, Mtume asema ni dhiraa 40, manake ni punda sampuli yake. Mtume akasema yati nnasa, Dajjali atawaendea watu, fayaqulu, atawaambia watu, ana rabbukum, mimi ndiye mola wenu, mimi ndiye niliyewaumba, mimi ndiye kila kitu chenu. Mtume hapa akasema wa inna rabbakum laysa biawara, msidanganyike jamaa, mola wenu si tongo, na huyu bwana atakayedai kwamba yeye ni mola ni tongo. Maktubun baina ainaihi, kumeandikwa kati ya haya macho yake hapa katikati kumeandikwa kafu fai re, kafara. Mtume asema yaqrauhu kullu mu'minin katibin wa ghairi katib, mu'mini yoyote awe yuwajua kusoma awe hajui kusoma, yale maneno atayaona na atakuwa akiyasoma. Mtume Muhammad akasema yamurru, atapita, bikulli ma'in wa manhalin, kila mahali penye maji, illa almadina, isipokuwa Madina peke yake wa Makka. Haramahum Allahu alaihi, Mwenyezi Mungu ameiharamisha hii miji miwili, hataweza kuingia kama hadithi zitakavyokuja mbele. Kwa hivyo tumeona kwamba Almasihu Dajjal muda atakaotembea katika ardhi ni siku 40, lakini Mwenyezi Mungu atampa wepesi mkubwa katika kuizunguka ardhi kama hii, na atampa punda ambaye yuko kivyake vyake, manake ni punda mabaina udhunaihi, Mtume asema sallallahu alaihi wasallam ni dhiraa 40. Tumezungumza kwamba hizi siku atakazoziketi Almasihu Dajjal, siku moja ni sawa na mwaka, siku ya pili ni sawa na mwezi, na siku ya tatu ni sawa na wiki. Kisha baada ya hapo siku zitaendelea kama hali ya kawaida. Almasihu Dajjal atatembea wapi na wapi, na ni wapi hawezi kutembea? Sayyiduna Anas ibn Malik radhiyallahu ta'ala anhu amepokea hadithi kwa Bwana Mtume Muhammad akisema, laisa min baladin illa sayatauhu dajjal. Mtume asema hakuna mji wowote illa Dajjali ataukanyaga mji huo, illa Makkata wal Madina, isipokuwa mji wa Makka na Madina peke yake hatopewa nafasi ya kuingia miji kama hii. Katika hadithi nyingine Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam asema, yati ala anqabi lmadinati malaikatun la yadkhuluha at-ta'un wala ad-dajjal. Ikifika wakati huo Mwenyezi Mungu ataleta malaika pale katika njia za kuingilia mji wa Madina. Kila njia inayoingiza mji wa Madina Mwenyezi Mungu ataleta malaika. Malaika wale kazi yao nini? Kazi yao ni mambo mawili: ugonjwa wa taun, ugonjwa wa kipindupindu, ugonjwa wa kuambukiza hauingii, Wale malaika watakuwa wanauzuia, na Dajjali pia na yeye akija hataweza kuingia. Katika hadithi nyingine Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema Dajjal atatoka huko alikotoka, atakuja mbio. Mtume asema wahammuhu au wahimmatuhu almadina, yuwaja na himma yake kubwa, bidii yake kubwa ni mji wa Madina. Akifika Dajjal atasimama nyuma ya jabali la Uhudi. Katika riwaya nyingine Mtume asema akifika atalipanda lile jabali la Uhud. Akilipanda atakuwa yuauangalia msikiti wa Bwana Mtume Muhammad, Almasjidul Haram, yuauangalia msikiti wa Bwana Mtume, Almasjidun Nabawi, msikiti wa Bwana Mtume Muhammad kwa mbali. Kisha atawaambia wale walioko kando yake katika wafuasi wake, atawaambia atarauna alqasra alabyadha, je, mwaliona lile jumba jeupe? Akimaanisha jumba la jeupe ni msikiti wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Kisha atawaambia watu wake, twendeni kwenye lile jumba ambalo kwamba ni al-Qasr al-Abyad, yani kwenye msikiti wa Mtume. Wakijaribu kuenda katika kila njia ambayo yampeleka mtu aingie katika mji wa Madina, Mtume sallallahu alayhi wasallam asema Mwenyezi Mungu atakuwa ameweka malaika, malaika wale wameshika panga walinda zile njia ili Almasihu Dajjal asiingie katika sehemu kama zile. Atakapoona panga za malaika na atakapoona malaika kila mahali wameshika doria, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema atageuza njia yake, ataelekea upande wa Sham. Sham zamani Mtume akiitaja Sham ilikuwa ikiingia hii miji ya kina Syria, kina Jordan, kina miji kadhaa, kina Dimishki, Damascus, zote zaingia, Palestine, zote hii ni katika miji ya Sham. Pamoja na kwamba kwa istilahi ya leo tukiitaja Sham yajulikana Sham ni Syria peke yake, lakini kwa zamani Sham ilikuwa ikiingia miji hii ambayo tumeitaja na miji mingine ambayo kwamba yapakana na maeneo ya karibu na miji hii. Mtume asema akiona malaika ni wakali, malaika wamesimama kidete, atageuza njia yake arudi upande gani? Aelekee upande wa Sham. Mtume asema hunaka yahliku, hunaka yahliku, huko Sham anakokwenda ndio yuenda kufa, huko Sham anakokwenda ndiko ambao kwamba yuenda kufa. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam siku moja alipanda mimbari akatoa khutba. Katika khutba yake Mtume alisema yaumul khalas wama yaumul khalas, siku ya kuokoka. Ni ipi siku ya kuokoka? Masahaba wakamuuliza Mtume, ya Rasulallah, wama yaumul khalasi, siku ya kuokoka ni ipi? Mtume akamwambia, Dajjal atakuja, atapanda jabal la Uhudi, atauangalia mji wa Madina, atawaambia watu wake, mwaliona jumba jeupe, jumba la Ahmad? Atawaambia twendeni tuingie. Wale mabwana wakienda kuingia, kama tulivyotangulia kusema, malaika watawazuilia wasiingie mahali kama pale. Mtume Muhammad asema Dajjal atakwenda, atasimama sehemu ambayo kuna changarawe changarawe ya mchanga. Akifika hapo atawaamrisha watu wake wamfungie hema. Wakimfungia hema lile, Mwenyezi Mungu ataifanya ardhi ya Madina itetemeke mara tatu. Ikitetemeka hizi mara tatu, Mtume asema fala yabqa munafiqun wala munafiqatun wala fasiqun wala fasiqatun illa kharaja ilayhi, hakuna munafiki mwanamume wala mwanamke, fasiki mwanamume, fasiki mwanamke, ila atatoka katika mji wa Madina amfuate Dajjali kule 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 aliko. Mtume akasema fadhalika yaumul khalas, hiyo ndiyo siku ya kuokoka, kwamba ardhi ya Madina itatetemeka na wale wanafiki na watu wachafu waovu watamfuata Dajjali kule kule aliko, ili mji wa Madina, mji wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam uweze kutahirika. Kwa hivyo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ameeleza haya yote kuonyesha ya kwamba ni katika zile sehemu ambazo Dajjal hatoziingia wala hatozikanyaga maeneo kama hayo. Dajjal, ndugu zangu Waislamu, ana fitna. Miongoni mwa fitna za Dajjal, Mtume asema ma'ahu jannatun wa narun fanaruhu jannatun wa jannatuhu nar. Miongoni mwa fitna zake ni kuwa Dajjali atakuwa yuwatembea na kando yake ana pepo yake na upande mwingine ana moto wake. Mtume akatwambia ni kinyume nyume, ile mnayoiona ni pepo ndiyo moto na ule mnaouona ndiyo moto. Mtume asema sallallahu alayhi wasallam, hiyo ndiyo pepo. Katika hadithi nyingine Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alisema inna ma'ahu ma'an wa naran, pamoja na Dajjali kuna maji na moto. Fanaruhu ma'un wa fanaruhu ma'un baridun wa ma'uhu nar, moto wake ni maji baridi na yale maji yake ni moto. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam katika hadithi nyingine alieleza kuhusiana na fitna ya Almasih Ad-Dajjal. Mtume alayhi salatu wassalam akasema miongoni mwa fitna zake atawaathiri mpaka wanyama, jamadat, visivyokuwa na roho, pia yeye vile vile atawaathiri. Mtume Muhammad asema yati ala alqaumi fayad'uuhum fayu'minuna bihi fayamuru as-samaa fatumtir wal arda fatunbit. Mtume asema atawaendea watu Dajjal, atawaambia watu wamwamini kwamba yeye ni Mungu. Na wale watu wakimwamini, Dajjal ataiamrisha mbingu, ataiambia mbingu nyesha, na hapo hapo mbingu itaonekana imeanza kunyesha. Yani fitna yake imeiathiri mpaka mbingu. Ataiambia mbingu nyesha, na ardhi na mbingu itanyesha. Ataiambia ardhi toa mimea, na namna alivyoiathiri ardhi, ardhi vile vile itaanza kutoa mimea. Hii ni fitna moja miongoni mwa fitna za Ad-Dajjal. Miongoni mwa fitna zake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam ametueleza miongoni mwa fitna zake ni kumfufua sheitani wa kiume na wa kike kwa sura ya wazazi wako ikiwa washatangulia mbele za haki. Mtume asema miongoni mwa fitna atamwendea mtu atamwambia, ikiwa mimi nitamfufua babako na mamako ambao wamekufa zamani, utaniamini kwa mimi ni Mungu? Yule bwana atamwambia naam, nitakuamini. Atakwenda kwenye kaburi mbili, atazipiga zile kaburi, atamwambia yule mtu kum, simama, na atasimama kama ni baba kama ni mama. Kisha Dajjal atamuuliza yule aliyefufuka, atamwambia atashhadu anni rabbuka, je, washuhudia kwa mimi ni Mola wako? Yule atamwambia naam, nashuhudia kuwa wewe ni Mola wangu. Kisha yule aliyefufuka au wale waliofufuka baba na mama watamwambia huyu kijana, watamwambia ya bunayya ittabi'uhu fa innahu rabbuka, ewe kijana chetu mfuate huyu unayemfuata ndiye Mungu wako. Kwa hivyo ndugu zangu, hii ina maana ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam ametueleza ya kwamba Almasihu Dajjal Miongoni mwa mambo atakayokuwa nayo ni kufufua mashetani wawili, mume na mke, lakini mashetani wale watakuwa wamefufuka kwa sura ya wazazi wako, na mashetani wale watakuwa wakuhimiza wewe kijana, wakikwambia muamini huyu kwa sababu huyu ndiye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Miongoni mwa fitna za Almasihu Dajjal, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam asema ataletwa mtu barobaro, mwenye nguvu, mwenye iman, mwenye thabati. Dajjal atamwambia, waamini kuwa mimi ni Mungu wako? Yule bwana atamwambia, la, mimi siamini. Dajjal ataitisha msumeno, atamgawanya nusu mbili, nusu moja chini upande huu, nusu nyingine chini upande ule. Kisha atawaambia wale watu wanaomwangalia, atawaambia, angalieni mja wangu huyu nimemuua, nimemgawanya nusu mbili na nitamfufua, na nikimfufua atadai kwamba mimi sio Mungu wake. Na atamfufua kweli, na yule bwana atamwambia kwamba wewe si Mungu wangu. Hizi zote ndugu zangu ni sehemu katika fitna za Almasih Ad-Dajjal. Mwenyezi Mungu akituafikia insha Allah, katika halaka ijayo tutakuwa tukiendelea na kumalizia kumzungumza Almasihu Ad-Dajjal, na tutakachokizungumza ni wafuasi wa Dajjali zaidi watakuwa ni kina nani. Haya insha Allah tutakuja kuyazungumza katika alhalaqatul qadima. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.